Picha inaanza, mchizi bwana ameleta vitu fulani ambao waliagiziwa alete hapa katika hii nyumba. Huku akijaribu kumwelezea, ghafla yule dada bwana akaanza kuvua nguo.
Wewe dada, vipi umechanganyikiwa nini? Hebu niache.
Basi akiwa bado anashangaa shangaa mchizi, yule demu kwa haraka akachukua shati akamrushia, alafu akamwambia, kama nikikulipa hela yako na nikakuongezea dola 1000 utabaki na utapata chakula cha usiku pamoja na mimi. Da, mwamba akakubali fast, ili kaona kama zala mentali, mtoto mwenyewe mkali hivi. Basi binti akamchukua mwamba na kumpeleka ndani. Sasa bwana mzee akiwa ametulia, ghafla binti yake anakuja na mchizi. Shikamoo baba, huyu ndo baba wa mtoto wangu. Mwamba akashtuka. Mzee akageuka kumcheki mwamba hivi.
Habari yako mzee?
Mzee akamtathmini mchizi afu akatabasamu. Akasema vizuri. Basi bwana mzee akamshika mkono na akamsalimia vizuri tu. Basi binti naye akatabasamu, kisha baada hapo akaenda kuchukua vinywaji. Ghafla bwana mchizi kuangalia mkononi kuna kitu kama alipewa na mzee hivi. Akamuuliza mzee, hii kitu ni nini? Basi mzee akamjibu, bwana, hii kitu bwana ni dawa fulani. Ichukue iweke kwenye glasi, ichanganye na maji umpe mkeo, mimba itoke. Jamaa akashtuka, bwana hiki kitu hapana. Umeshindwa kufanya eh? Basi sawa. Mchizi akashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Ghafla bwana mzee akampigisha goti kilazima. Binti naye akatokea akamuuliza, baba vipi, kitu gani kinaendelea? Mzee akamwambia, sasa wewe unachotakiwa ni umpropose umuoe. Sasa mchizi akakataa, maana ile jambo alielewe. Mzee ndo akazidi kumpandisha sasa, kwa sababu wewe haiwezekani wewe umpe binti yangu ujauzito alafu utaki kukimbia. Sasa hapa lazima umuoe. Mwamba kaona bwana chikisaka mbona akielewi. Si mzee akamshika shingo afu akamvuta, au chagua moja, ibidi uwape kiapo. Sasa mwamba anashindwa kuelewa kiapo gani? Basi mwamba akataka kukimbia. Mlinzi akatokea, afu mzee akamwambia, wewe huwezi kukimbia mundani mpaka utakapofanya uchaguzi. Shua anyway. Baada hapo mzee akamwangalia binti yake afu akaondoka zake. Basi bwana pale pale bwana jamaa kwa hasira akamfuata binti. Akamwambia, ni kitu gani kinachoendelea? Umefanya nini? Yaani unafanya ujinga afu unaniomba msamaha. Ni nani baba halisi huyo mtoto? Kwa nini unaniingiza katika matatizo yasiyonihusu? Mimi siwezi kusema, naomba unisaidie. Nikusaidie nini wakati humjui hata baba huyo mtoto? Hapana, sio kama sijui baba huyo mtoto. Mimi namjua, lakini ni kwamba siwezi kumtaja. Mwamba akashangaa. Kwa nini? Hebu niambie, kwa nini unakuwa hivyo? Tatizo ni nini? Unajua nini? Mimi katika maisha yangu sijawahi kwenda kwenye party yote. Nini? Yaani hata siku moja. Baba yangu alinificha sana. Na baada hapo nikakutana na mkaka ambaye nilihisi labda atanisaidia mimi kutoka katika huu upweke nilionao wa kukosa kupata uhuru. Unazungumzia kuhusu nini? Mbona sijakuelewa? Binti akamwangalia mwamba alafu akamwonyesha kitu shingoni. Ana ufunguo wa hii kufuli kwenye shingo yake. Alafu alisema, ufunguo wa mwili wako ni wangu milele. Jamaa bwana akatafakari kidogo, alafu akamwambia binti, unajua nini? Mimi ndo nitakaye kuwa mkombozi wa maisha yako. Basi baada ya hapo jamaa akasimama na kumwambia binti tuondoke. Sasa mlinzi akiwa ametulia hapa anapata maagizo kwamba kuna mzigo umeletwa. Mzigo wenyewe ulikuwa ni pizza. Kweli bwana, mambo akamwambia bwana, tumeagiza pizza hapa, tunataka tuziingize ndani. Unajua mwanangu, tumeagiza pizza hizo kwa ajili ya usiku, sisi tuna njaa. Mlinzi akasema hapana. Sasa mwanangu, kama hutaki basi wewe ziingize wewe. Basi bwana mlinzi akaenda kuchukua zile pizza na kutaka kuziingiza ndani, lakini kwamba kumbe kuna mchezo unachezwa hapa. Basi bwana ule jamaa akamkabidhi pizza zote azibebe. Bwana, kumbe sasa hii ilikuwa ni kama mbinu, na mlinzi bado alikuwa bado hajasanuka. Sasa bwana wakana mzuga kwa kumpa pizza ili jamaa akiwa bize kwenye kubeba zile pizza, basi jamaa akatumia mbinu hiyo na kweli wakafanikiwa. Basi bwana wakaondoka bwana. Kweli bwana ule jamaa akampeleka dem sehemu nzuri sana. Demu akamuuliza mshikaji, kwa nini umenileta hapa? Jamaa akamjibu kwamba unaona wote hawa ni watu ambao wanatengeneza pizza zote za mjini hapa. Kwa hiyo hapa nimekuleta ili usherekee na burudike kwa sababu wewe haujawahi kutoka out. La basi kikweli demu alifurahi sana. Sasa bwana Mtitu yuko nyumbani huko, mzee kapagawa. Yaani haelewi binti yake yuko wapi. Basi bwana, lawama zote ni kwa mlinzi kwa sababu yeye ndo mwenye majukumu ya kumlinda binti. Da basi mzee alikanyaga kanyaga mapiza ni kwa hasira. Basi bwana, tukirudi huko wawili wakiwa na enjoy, basi mwamba akamshauri binti kwamba ni vyema ukamwambia baba yako ukweli ili uishi kwa amani, maana ukweli humweka mtu huru. Kuambia kitu, ujue unaweza wewe ukawa ni mnara wa dhahabu lakini hauongei. Kwa nini uishi peke yako? Lazima uongee kwa sababu wewe ni mnara wa dhahabu.
Na mwisho wa siku tambua kwamba kila kitu kitakaa sawa. Nadhani umenielewa, basi tuondoke. Basi bwana, usiku ulipofika bwana, wakarudi nyumbani. Basi binti akashtuka kuona mwamba fulani. Basi jamaa kwamba twende, wakaenda pale. Baada ya mwamba kumsogelea mzee, kuna kitu akataka kuongea, lakini mzee akamkatisha, akamwambia salimia wageni kwanza afu na wakaribishe. Basi jamaa bwana akaanza kuwasalimia pale washikaji na kuwakaribisha wageni. Basi mzee akamchukua mwamba akasogea naye pembeni kidogo. Sasa kumbe kuna kinywaji special ambacho aliandaliwa binti ili apewe. Wewe kwa nini bado upo hapa? Unao uhuru wa kuondoka kwa sababu ulishafanya maamuzi tayari. Mwamba anaongea na mzee, lakini machale akamcheza. Akaangalia akaona ile glasi ni glasi ambayo ina sumu, na anaikumbuka hii dawa mzee alisha kumpaga akaikataa. Akaenda akampokonya demu. Jamaa kaangalia ile glasi afu akasema, hivi wewe mzee unawezaje kumpa binti yako kitu kama hiki? Mzee kakanusha, nimempa nini? Mimi sijafanya hivyo. Basi bwana jamaa akaangalia, binti naye akashindwa kuelewa. Mwamba akatulia hapa. Sasa jamaa akatafakari yeye huku akiwa bado anashangaa shangaa, akamsukuma mshikaji hivi. Basi demu akawa ametulia hivi. Mchizi akamfuata demu. Basi ghafla mchizi ndo anaona ile funguo ipo kwenye shingo au msela, akajua huu ndo ule mwamba alikuwa anazungumziwa na binti eh. Basi bwana akamfuata. Kumbe wewe ndo ulichukua advantage ya kumuonea huyo binti kwa kumlazimisha na kumdhalilisha ili mradi afanye siri ya ujauzito uliompa na kumtelekeza. Basi bwana, siri hadharani. Basi jamaa akaa ashaharibu yani karibu mazima, yani jamaa hadi mkewe yani, bwana karibu kila kitu. La mzee tayari akaa ashaaibika, akamuuliza mtoto wake, sasa nani atakuhitaji katika kipindi kama hichi? Basi mwamba akajitokeza, mimi nitamhitaji. La mzee hakuamini. Basi bwana mzee akaomba tu radhi, mambo aishi na dem pia hakuamini kwamba kweli mchizi kamkubali jinsi alivyo na mimba yake na kumlea.
Mzee akamwita binti yake na kumwambia, basi nakutakia kila la heri huko mwendapo. Asante baba.
Basi mtoto akamwambia baba yake kwamba laiti kama ungekuwa unanipa uhuru toka mwanzo yani, basi nadhani haya yote yasingetokea.